Mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani na Urusi John Kerry na Sergei Lavrov watakutana Jumamosi katika juhudi mpya za kutafuta amani Syria. Hayo yanajiri wakati dunia ikilaani vikali mashambulizi mapya katika mji wa Aleppo kaskazini mwa Syria. Wanaharakati wamesema watu 25 wameuawa huko katika mashambulizi ya hivi karibuni. Kijana raia wa Syria aliyekamatwa akishukiwa kupanga mashambulizi nchini Ujerumani amekutwa amejinyonga gerezani. Jaber al-Bakri alikamatwa Jumamosi katika msako mkali nchini kote Ujerumani. Aliwaponyoka polisi baada ya vifaa hatari vya mlipuko kupatikana nyumbani kwake mjini Chemnitz. Idadi ya watu wanaoomba hifadhi Ujerumani imepungua kwa asilimia 75. Walioomba hifadhi mwaka huu ni 210,000, hiyo ikiwa robo tu ya walioingia Ujerumani mwaka 2015. Serikali imeelezea hali hiyo kuwa hatua ya mafanikio baada ya sera ya kansela Angela Merkel kuhusu wakimbizi kukosolewa vikali na raia wengi wa Ujerumani.
Was die Schweden etwa, die Niederländer, Norweger machen.
Mgombea urais wa chama cha Republican nchini Marekani Donald Trump amekabiliwa na shutuma mpya za unyanyasaji wa kingono. Wanawake kadhaa wamejitokeza wakisema alijaribu kuwaingilia kinyume na matakwa yao. Mgombea huyo na uongozi wa kampeni yake wamezikanusha shutuma hizo. Bunge la Burundi limeidhinisha kwa kura nyingi sheria ya nchi hiyo kujiondoa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Kati ya wabunge 110, 94 waliunga mkono sheria hiyo huku wawili tu wakiipinga. Wengine 14 walijizuia. ICC ilianzisha uchunguzi wa ukiukaji wa haki za binadamu nchini Burundi katika machafuko yaliyofuatia uamuzi wa Rais Nkurunziza kuwania muhula watatu wenye utata.